Bwana, niko na mchambuzi moja mahili kweli kweli nchini Tanzania, si mwingine bali ni Haule. Bwana Haule, mambo vipi?
Salama kabisa, habari yanaenda ise.
Safi, mambo yanaenda? Umeshuhudia fainali ya keshi ya siku ya jana?
Ya tumeishuhudia fainali ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza jijini Tanga, lakini pia tumeona mpaka wanafika kwenye mikojo ya penalty, ni hali ilikuwa nzito kwa dakika 90.
Naam. Bwana, ni kama wekundu wa Msimbazi Simba walizidiwa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili, lakini matuta yakamua. Kwa upande wako siku ya jana wekundu wa Msimbazi Simba walifeli sehemu gani?
Jana Simba Sports walikamatika maeneo mengi sana. Unaona mpaka kipindi cha kwanza kinaisha walifanya substitution kama tatu hivi kuwatoa viungo wao na baadaye kuingia Fabrice Ngoma. Ni hali kwamba kuonyesha walikuwa wameshikika kwa zile dakika 45 za kwanza, lakini pia 45 za pili nazo walikuwa walijitahidi kuonyesha, lakini walishikwa mpaka mwishoni. Anaingia Kibu Dennis kidogo alikuwa kuna uwai, wakapata penalti ambayo mwamuzi aliiacha, lakini ilikuwa ni penalti nzuri kabisa. Na baadaye mpaka kwenye matuta tukashuhudia Ali Salim akituonyesha namna ambavyo ana uwezo wa kucheza penalti ambazo alicheza, alificha kabisa ya Ucho na zingine akaziokoa kwa kupangua, na Diarra pia akafanya kwa kwenye penalti moja, na mwishoni wakachukua ngao ya hisani kwa ushindi wa goli 3-1 nafikiri.
Ni kama mashabiki wa Simba walikuwa hawana imani sana na Ali Salim, ukizingatia alikutana na Wydad mikoja penalty ikamuondosha, lakini kwa sasa ni kama mashabiki wanajenga imani. Nini maombi yako kwa mashabiki wa klabu ya Simba?
Hizi timu za mpira wa miguu waga kufanya mabadiliko kwenye nafasi ya goalkeeper ni mara moja moja sana. Tumeshuhudia Simba toka miaka ya nyuma huko ni Mohamed Mohameja anaondoka, anakuja Juma Kaseja anaondoka, anakuja magolikipa ambao wakaa muda mrefu sana kina Batezi hao na nini, baadaye anakuja Aishi Manula na anakaa golini muda mrefu sana mpaka uone kabisa nafasi ya golikipa mwingine, anakuja Beno Kakolanya naye nafasi apata kwa shida shida, kwa sababu kipa akishaaminika anakuwa kama ni yuko pale kabisa moja kwa moja. Anaumia Aishi Manula, anakuja Salim ambaye ni kijana mdogo sana kakulia kwenye timu ya Simba, lakini watu wanamwamini na mpaka anaanza kuonyesha, of course imani ilikuwa iko chini sana. Jana at least ndo, yani jana ni at least amefanya kitu kidogo kinachoweza kuwapa imani washabiki wa Simba kwamba kweli Salim amewezekana amekuwa, kutokana na kwamba yeye ameanza kuonekana sasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa jana amedevelop imani yake, japo kuna makosa ambayo yanazungumzika mtandaoni namna ambavyo alifanya, lakini tayari kwa imani tayari anamuonyesha mwalimu kwamba anaweza akaendelea kukaa pale kwenye milingoti mitatu kama golikipa wa kwanza wa Simba. Sasa hivi Simba wakiwa hawajautangazia nani atakuja kuwa golikipa namba moja kwa wakati huu, lakini niseme tu kwamba Ali Salim ameshajiaminisha na ameshatuaminisha watu kwamba anaweza kukaa pale, labda tukipata changamoto nyingi kutoka nje.
Bwana, labda tuseme Aishi Manula akapata changamoto mpya kwa sasa.
Aishi Manula vitu viko kwenye bracket, tunaambiwa tu ni mgonjwa, lakini bado hatuelewi nini kinaendelea nyuma ya pazia, lakini ndio hivyo. Kama akirudi moja kwa moja anarudi tena golini, kwa sababu ni mtu ambaye ameshaaminika muda mrefu sana kwa golikipa wa Simba. Sasa kwa Salim ambaye anatuonyesha, mwalimu atakuwa na kazi ngumu sana kufikiria nani amweke, huyu ambaye ameanza kuonekana au yule ambaye ameshakuwa mzoefu kabisa na taifa linamtambua kwamba yeye ndo ya Tanzania, Aishi Manula.
Bwana, ni kwa siku za hivi karibuni wekundu wa Msimbazi Simba wamesajili golikipa mpya. Kwa uwezo alionao Aishi Manula lakini pia Ali Salim, unadhani Simba walikuwa sahihi kumsaini golikipa mpya?
Golikipa mpya huyu Brazil eh?
No, huyo kutoka Morocco.
Nafikiri Simba wako sawa kwa sababu hawana imani na Ali Salim, lakini pia wanaona Manula ndio hivyo ni mahututi, hatumuelewi kama anaweza karudi lini kwa mahiri kabisa golini. Ndio maana wakaleta backup ya huyu anayetokea Morocco, lakini naye hatujamuona, tujue uwezo wake. Na huyu anayekuja ni kwamba Simba wanataka yeye ndo awe namba moja, kwa sababu Ali Salim hakuwa namba moja, alikuja tu kutokana na madhaifu ya mpata Aishi Manula. Kwa labda tumuone atakapokuja atafanya nini, ila kwa wakati huu nafikiri tarehe 17 wataanza na huyo huyo Ali Salim ambaye juzi jana akatuonyesha kwamba ana uwezo.
Bwana, kwa usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa, lakini pia Young Africans, kwa upande wako umeona wachezaji wapi ambao wamesajiliwa msimu huu? Kwa upande wa Simba, tuanze na Simba, nani amekufurahisha zaidi, ameonekana kuwa imara zaidi kwamba Simba hapa kweli wamelamba dume?
Usajili wa Simba bwana ni beki wa katikati Che Malone, huyu Mkameruni wa Coton Sports.
Naam. Che Malone Fondoh. Naam.
Taifa zima limeshuhudia uwezo wake, yani huwezi kudoubt kitu ambacho anakifanya jana na mechi ya nyuma ya Singida na katika game zilizopita hapo.
Yuko sawa sana. Ameonekana kwenye maeneo yote hatarishi, anacheza mipira yeye, anaokoa yeye, anafanya tackling yeye, anaruka juu yeye, yuko sawa sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa ameonyesha ana uwezo mkubwa sana na ndo tumaini jipya kwa mabeki wa katikati wa Simba. Hawa ambao wamekuja wengine, Onana, kina Luis Miquissone huyu ambaye amerejea na Fabrice Ngoma, bado kidogo nadhani tuwape muda tuone watafanyaje, lakini kwa sasa hivi mechi tu hizi za chache zilizopita Che Malone ni yuko sawa sana.
Kwa upande wa Young Africans vipi?
Young African mchezaji ambaye amekuja na amefanya vizuri sana ni Max Mpia Nzengeli, huyu Mkongoman. Hao wengine nao pia uwezo wao wa kawaida sana, hawajaonyesha kinachotakikana, ila Max ameshatuonyesha, anaonekana yuko sawa sana, control yake iko safi, body posture, anapiga pasi nzuri, anapiga chenga, anafika maeneo yote, yuko sawa sana. Lakini pia kwa ambao wamekuja wengine hawa kina Pacome, tumeambiwa ni MVP wa Ivory Coast, lakini bado ameingia dakika chache jana, ana control nzuri, anapiga pasi safi, ali drive team vizuri, ila bado naye tumpe muda. Yao huyu beki wa pembeni naye yuko sawa sana, amekuja ameimarika, mpaka tunaanza kuwaza mabeki wetu wa nyumbani kina Kibwana nafasi yao sio itakuwaje, lakini mwalimu naye atatuangalizia hapo tuone tunainuanaje sisi wa nyumbani, kama Yao atazidi kuwa mzuri namna hiyo, tuone Kibwana atakaa sehemu gani, kwa sababu Kibwana yeye ni versatile, anaweza kulia au kushoto. Kule kushoto kuna Kibabage na Lomalisa, lakini pia Kibwana anaweza akatumika upande ule. Kwa hiyo tusubiri mwalimu atatuambia nini kuhusu huyu wa kwetu wa nyumbani.
Tuje kwa Luis Jose Miquissone, mashabiki wa Simba walikuwa na imani naye sana mara tu baada ya kurejea, lakini pia kwa siku ya jana ameonekana kutokumaliza kipindi cha pili. Kwa upande wako nadhani yule Luis Miquissone na wa sasa kuna tofauti?
Luis Miquissone akili inataka, mwili hautaki. Ana uzito mkubwa sana niseme hivyo. Akili yake inataka kufanya kitu lakini mwili unagoma kwenda. Yaani anaweza akaanza moja akaondoka, lakini unaona kabisa sio yule ambaye alikuwa anawachukua kijiji, anapiga mashuti, anapiga chenga na nini. Sasa hivi uwezo nafikiri ni madhara kukaa benchi muda mrefu. Ameenda Al Ahly, alikuwa anakaa sana benchi, amepata nafasi chache za kucheza. Kwa naye anabidi mwalimu wa mazoezi amkimbize sana huko kwenye uwanja wa mazoezi. Tulishuhudia kitu cha tofauti sana akirudi. Maana ni mchezaji ambaye tunamfahamu ni mzuri, yuko very flexible akiwa na mpira. Kwa hiyo naye mwalimu afanya naye kazi nzuri sana kumuimarisha.
Bwana, tukija kwa makocha wa klabu ya Simba lakini pia Young Africans, Gamondi lakini pia Robertinho. Ni kama Robertinho anapata wasiwasi sana kupanga kikosi kutokana na kile kikosi ambacho anacho kwa sasa. Tumeona mashabiki wengi wanalalamika pia John Raphael Bocco kuanza, ni kama anapata wasiwasi fulani hivi. Kwa upande wako na wazungumziaje makocha wawili?
Gamondi ameshajiestablish yuko sawa. Hata jana alifanya mabadiliko machache sana kwenye kikosi cha kwanza ambacho kilianza na Azam. Na nafikiri yeye ana machaguo mengi zaidi kwa sababu kwenye kila nafasi ana watu wengi ambao ni wazuri zaidi kwa mtu mmoja mmoja kuliko Robertinho wa Simba. Robertinho yeye amekaa na timu, ameikuta timu katikati ya msimu, ameendelea nao mpaka sasa hivi. Kwa watu wanawajua, hawa waliokuja wamekuja ni wengi kidogo. Kwa hiyo nafikiri anapata shida sana ku ile striking line ya pale mbele, nani aanze, nani akae benchi. Hata juzi tulikuwa nasema kama Chama anarudi kwenye mechi ya Simba na Yanga, nani atakaa benchi kati ya Saido na Kibu? Tumeona alimpumzisha last born wake Kibu Dennis nje, akaanza na Chama jana. Kwa hiyo hata mechi inayokuja pia ya Mtibwa tutegemee mabadiliko mengine, kwa sababu Onana hakuanza, unaona Moses Phiri yuko nje na yeye Simba wanamhitaji. Kwa hiyo walimu wana kazi nzito sana kwenye machaguo, kwa sababu watu walioletewa ni wengi na ni wazuri sana. Na kuna watu wengine wanakaa kabisa jukwani. Tumeshuhudia kina Idi Chilunda wote wako jukwani, kule Shabani Idi Chilunda yuko jukwani. Na wachezaji wengine wa Yanga wengi wanakaa jukwani. Uliona mechi ya kwanza Pacome alikuwa jukwani. Jana Aubin Kramo kakaa benchi hatujamuona. Yaani bado mambo ni mengi sana kwa walimu. Tusubiri tuone watatufanyia nini kwenye machaguo yao ambao watakuja nayo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.